Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 85, lesson 85. Na katika lesson 85 tutaona maana na matumizi ya neno wherever. Wherever. Katika somo hili tutaona namna nne tofauti za kutumia neno wherever katika sentensi ya Kiingereza. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mfano mmoja baada ya mwingine ili uone namna hizo nne tofauti za kutumia neno wherever, uweze kuelewa vile ambavyo wherever unaweza ukaitumia kwa usahihi kuunda sentensi ya Kiingereza, lakini pia vile ambavyo unaweza ukatakiwa kutafsiri kwa usahihi unapoikuta katika sentensi ya Kiingereza. Twende moja kwa moja katika mifano tulionayo. Tukianza na mfano wa kwanza ambao utatupa maana ya wherever, ambayo ni maana ya msingi ya wherever, yaani nikiwa na maana tafsiri ya Kiswahili ya msingi ya neno wherever. You can live wherever you like. You can live wherever you like. Twende hatua kwa hatua katika sentensi hii. Wherever you like inamaanisha popote unapopenda, popote unapopenda. Kwa hiyo tafsiri ya msingi kabisa ya wherever ni popote au kokote. Wengine huweza kusema mahali popote. Kwa hiyo wherever you like ni popote unapopenda, wengine husema popote upendapo au kokote upendapo. Mwingine anaweza kusema mahali popote upendapo au mahali popote unapopenda. You can live, unaweza kuishi, unaweza kuishi. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tunapata you can live wherever you like. You can live wherever you like. Unaweza kuishi mahali popote unapopenda. Unaweza kuishi mahali popote unapopenda, au unaweza kuishi kokote upendapo, au unaweza kuishi kokote unapopenda na vitu kama hivyo. Katika mfano huu kumbuka kwamba unaweza ukabadili hii sehemu na hii hapa na ukaweka vitu vingine. Kwa mfano, you can go wherever you want. You can go wherever you want, ambayo inamaanisha unaweza kwenda mahali popote unapotaka. Unaweza kwenda mahali popote unapotaka, au unaweza kwenda kokote utakako na vitu kama hivyo. Namba mbili, mfano pili, example 2. My friend went wherever his boss told him to go. My friend went wherever his boss told him to go. Twende hatua kwa hatua. My friend went inamaanisha rafiki yangu alikwenda. Rafiki yangu alikwenda. My friend went wherever, popote, kokote, mahali popote. His boss told him to go. His boss told him to go inamaanisha bosi wake alimwambia kwenda. His boss told him to go. Bosi wake alimwambia kwenda. Kwa hiyo tukiunganisha hivi vipande tunapata my friend went wherever his boss told him to go. My friend went wherever his boss told him to go, ambayo inamaanisha rafiki yangu alikwenda kokote bosi wake alimwambia kwenda, au rafiki yangu alikwenda mahali popote bosi wake alimwambia kwenda. Lakini kwa namna nyingine unaweza kusema rafiki yangu alikwenda mahali popote bosi wake alipomwambia kwenda, au rafiki yangu alikwenda kokote bosi wake alipomwambia kwenda, na vitu kama hivyo. My friend went wherever his boss told him to go. Twende katika mfano wetu wa tatu. Mfano wa tatu una sentensi hii: never forget that wherever you are, God sees you. Never forget that wherever you are, God sees you. Hatua kwa hatua. Never forget, usisahau kamwe au kamwe usisahau. Never forget that, kamwe usisahau kuwa au usisahau kamwe kuwa. Lakini pia wengine hili neno that likiungana na sentence kama hii ulitafsiri kama kwamba. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema usisahau kamwe kwamba au kamwe usisahau kwamba. Wherever you are, wherever you are inamaanisha popote ulipo. Wherever you are, popote ulipo. God sees you. God sees you inamaanisha Mungu anakuona. God sees you. Mungu anakuona au Mungu hukuona. Mwanzo mpaka mwisho. Never forget that wherever you are, God sees you. Never forget that wherever you are, God sees you. Kama usisahau kuwa popote ulipo Mungu anakuona. Kama usisahau kuwa au kama usisahau kwamba popote ulipo Mungu anakuona. Lakini mwingine anaweza kusema kokote uliko Mungu anakuona. Kama usisahau kuwa kokote uliko Mungu anakuona. Twende katika mfano mwingine. Mfano mwingine ni mfano namba 4, example 4. Na hapa kuna maneno yafuatayo: wherever possible. Hapa tunaona namna nyingine ya kutumia neno wherever katika sentensi ikiwa imeungana na hili neno possible, wherever possible. Na hii hutumika sana, unaweza ukakutana nayo sehemu nyingi nyingi.
Utakapokuwa unajisomea au kusikiliza sentensi za Kiingereza, wherever possible. Kwa hiyo kuwa nayo makini nitakapokuwa ninaitafsiri. Wherever possible, save some money for your kids' education. Wherever possible, save some money for your kids' education. Tuanze sasa na hii wherever possible. Wherever possible inamaanisha popote inapowezekana au popote iwezekanapo. Hiyo ndiyo maana ya msingi ya wherever possible. Lakini hii pia inaweza kumaanisha kila inapowezekana au kila iwezekanapo. Wherever possible, kila inapowezekana, kila iwezekanapo, au popote inapowezekana, popote iwezekanapo. Save some money inamaanisha hifadhi kiasi fulani cha pesa, hifadhi kiasi fulani cha pesa. For your kids' education inamaanisha kwa ajili ya elimu ya watoto wako, kwa ajili ya elimu ya watoto wako. Mwingine anaweza kusema kwa ajili ya elimu ya wanao. Mwanzo mpaka mwisho. Wherever possible, save some money for your kids' education. Wherever possible, save some money for your kids' education, ambayo inamaanisha popote inapowezekana au popote iwezekanapo, hifadhi kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya elimu ya wanao. Popote iwezekanapo, popote inapowezekana, hifadhi kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya elimu ya wanao au kwa ajili ya elimu ya watoto wako. Mwingine anaweza kasema kila iwezekanapo au kila inapowezekana, hifadhi kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya elimu ya watoto wako. Twende katika mfano mwingine ambao utaonyesha namna nyingine ya kutumia wherever katika sentensi na maana inayopatikana wherever ikitumika mahali hapo. Namba 5, number 5. They live in Bongo wherever that may be. They live in Bongo wherever that may be. Hatua kwa hatua. They live in Bongo inamaanisha wanaishi Bongo, ikiwa na maana Bongo ni mahali fulani ambapo watu hao wanaishi. They live in Bongo, wanaishi Bongo. Wherever that may be. Wherever that may be, tafsiri ya moja kwa moja ya haya maneno katika sentensi ni popote hiyo inapoweza kuwa, popote hiyo inapoweza kuwa, kwa sababu tunazungumzia Bongo. Kwa hiyo popote hiyo Bongo inapoweza kuwa, popote hiyo inapoweza kuwa, wherever that may be. Na tafsiri ambayo ni nje ya tafsiri ya moja kwa moja ya haya maneno katika sentensi ni sijui hiyo iko wapi. Wherever that may be inamaanisha sijui hiyo iko wapi, sijui hiyo iko wapi. Na kama itakuwa ni kitu fulani labda au ni jambo fulani, utasema sijui hilo liko wapi au sijui hicho kiko wapi, kutegemeana na kilicholengwa. Lakini kwa sababu tunazungumzia Bongo, nasema sijui hiyo iko wapi, maanake sijui hiyo Bongo iko wapi. Mwanzo mpaka mwisho wa sentence, afu nitafafanua zaidi. They live in Bongo wherever that may be. They live in Bongo wherever that may be. Wanaishi Bongo, sijui iko wapi. Wanaishi Bongo, sijui iko wapi. Au kwa namna nyingine, wanaishi Bongo popote hiyo inapoweza kuwa, popote hiyo inapoweza kuwa. Lakini tafsiri sahihi kabisa ni wanaishi Bongo, sijui iko wapi. Ikiwa na maana kwamba mtu anaweza kuwa anajua tu kwamba hao watu wanapoishi ni Bongo, lakini hajui kwamba Bongo iko nchi gani au Bongo iko bara gani na vitu kama hivyo. They live in Bongo wherever that may be. Wanaishi Bongo, sijui iko wapi. Tafsiri ya moja kwa moja ya maneno popote hiyo inapoweza kuwa. Lakini pia wherever that may be inaweza ikabadilishwa na wherever it may be. Wherever it may be ambayo sasa itakuwa ni popote inapoweza kuwa, popote inapoweza kuwa. Kama ni kitu, popote kinapoweza kuwa. Kama ni jambo, popote linapoweza kuwa, na vitu kama hivyo. Lakini pia wherever it may be inamaanisha sijui iko wapi, sijui kiko wapi, sijui liko wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa ungeweza kuondoa wherever that may be na kuweka wherever it may be, tukapata they live in Bongo wherever it may be. They live in Bongo wherever it may be. Wanaishi Bongo, sijui iko wapi, au wanaishi Bongo popote inapoweza kuwa. Twende katika mfano wa sita ambao utatupa namna ya nne ya kutumia neno wherever katika sentensi, na tutaona maana inayopatikana kulingana na matumizi haya ya neno wherever katika sentensi. Namba sita, number 6. We need customers from Africa, America, Europe or wherever. We need customers from Africa, America, Europe or wherever. Hatua kwa hatua. We need customers, tunahitaji wateja. We need customers, tunahitaji wateja. We need customers from Africa, tunahitaji wateja kutoka Africa, America, Ulaya or wherever inamaanisha au mahali pengine popote. Wherever hapa imetumika kumaanisha mahali pengine Popote. Kwa hiyo or wherever au mahali pengine popote. Mwanzo mpaka mwisho wa mfano huu, we need customers from Africa, America, Europe or wherever. We need customers from Africa, America, Europe or wherever. Tunahitaji wateja kutoka Afrika, Amerika, Ulaya au mahali pengine popote. Tunahitaji wateja kutoka Afrika, Amerika, Ulaya au mahali pengine popote. Na baada ya kuziona sentensi zote kwa Kiingereza na ufafanuzi kwa Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome sentensi moja baada ya nyingine kwa Kiingereza tu, ili nitakapozisoma ufuatishe na kuona kama unaweza ukakumbuka kile kilichomaanishwa katika sentensi hizi ukizisikia kwa Kiingereza tu, lakini pia uone kama unakumbuka hizi namna nne tofauti za kutumia neno wherever katika sentensi ya Kiingereza. Number 1, you can live wherever you like. You can live wherever you like. Number 2, my friend went wherever his boss told him to go. My friend went wherever his boss told him to go. Number 3, never forget that wherever you are, God sees you. Never forget that wherever you are, God sees you. Number 4, wherever possible, save some money for your kids' education. Wherever possible, save some money for your kids' education. Number 5, they live in Bongo wherever that may be. They live in Bongo wherever that may be. Or they live in Bongo wherever it may be. Number 6, we need customers from Africa, America, Europe, or wherever. We need customers from Africa, America, Europe, or wherever. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.